Kanisa ambalo halina watu ambao wanamjua Mungu, wanamcha Mungu. Matokeo yake tumekuwa na kanisa ambalo na nusu wapagani, nusu wanamjua Mungu. Nusu wapagani, nusu wanamjua nani? Mungu. Maanake hapa tusingekuwa tunaanza kukemeana. Mahali hapa tungekuwa tukifika tunaanza kumtukuza Mungu kwa furaha, kwa neema. Hapo tunaanza kuambiana juu ya maneno ya faraja, ya kutiana moyo. Jamani, tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni. Ndio tunafarijiana. Lakini unashangaa tunakuja hapa tunatafuta neno la kukemea dhambi. Maanake bado kuna watu wanafitina, bado kuna watu ni wazinifu, bado kuna watu wanaombea. Maanake yanazidi kuweka vikwazo na kuzuia kutokupokea na baraka za kimungu. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa kwa nilikuwa nje nasoma, nilikuwa natoa utangulizi. Kupokea baraka za kimungu. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu, kama Esau aliyeuza urithi wake wa uzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula. Tuko pamoja?
Amina.
Sasa nataka tuangalie mambo matatu. Kuna bidii, kuna amani, kuna utakatifu. Kuna bidii, kuna amani, kuna utakatifu. Vitu vitatu. Bidii. Bidii. Bidii ni nini? Bidii ni juhudi. Bidii ni juhudi. Ama ni kujibidisha. Kujibidisha. Unaposema kujibidisha, maana yake nimelinyumbua hili la bidii. Kujibidisha. Juhudi, kujishughulisha, yani pasipo kuchoka. Hii ni juhudi. Maana yake bidii, nikisema bidii ni juhudi. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii, sio kwa uzembe. Wanitafutao kwa bidii, waniombao kwa bidii, wafungao kwa bidii wataniona. Sio wale waombao kiuzembe, sio wale wafanyao ibada kiuzembe, sio wale wanaosifu kiuzembe, sio wale wanaofunga kiuzembe, bali wale wanitafutao kwa bidii, wafungao kwa bidii, waombao kwa bidii, waimbao kwa bidii, wanaosifu kwa bidii, watafanyeje? Wataniona. Kwa usipoweka bidii katika kila jambo la kimungu, uwe na hakika kwamba hutamuona Mungu. Utakuwa unasikia watu wengine, mimi nimemwona Mungu, lakini wewe haumuoni. Kwa nini? Haujaweka bidii ya kumtafuta. Na Mungu anataka tumtafute, hataki yeye kwamba ajidhihirishe kama hatujamtafuta. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao. Kwa kama haujatoa moyo wako kumpenda Mungu, uwe na hakika kwamba Mungu hatokupenda wewe. Lazima kwanza umpende yeye na yeye ndipo akupende. Akiona moyo wako kumpenda, ndipo naye anapenda, anasema mwanangu hakika ananipenda huyu. Na wale wanitafutao na wale wanaonitafuta. Haleluya.
Amina.
Na wale wasionitafuta, wale wanitafutao. Tunamtafuta ndio, lakini amesema kwa bidii. Kwa nini? Na ndio maana nikwambia hivi, ukiona wewe unamwambia mtu ya kwamba hili jambo ni jambo la mataifa, wewe hii ni namna ya dunia, usishindane naye, maana yake hana bidii ya kumuita Mungu na kumtafuta Mungu, akamkaribia Mungu, alafu Mungu akaanza kumwambia ya kwamba watu wangu hawatakiwi kuishi namna hii, watu wangu hawatakiwi kutembea namna hii. Huyu mtu hana bidii ya kumtafuta Mungu, lakini akiwa na bidii ya kumtafuta Mungu, maana yake akimkaribia Mungu, Mungu ndiye atamwambia mimi sio mtu wa namna hii, mimi napenda kuishi hivi, watu wangu wanaishi hivi, kwa lazima abadilike.
Amina.
Amen.
Jana nikakwambia katika Kutoka, Musa wakati ameitwa kutoka kwenye kijiti ambacho kinaungua lakini hakiteketei, Musa akawa anashangaa ni nini maana ya maono haya. Anaangalia kijiti kinaungua lakini hakiteketei. Bibi yangu ananiambia Musa akasema nitageuka nitazame ni nini maana ya maono haya ya kwamba kijiti kinaungua lakini hakiteketei. Bibi nasema Musa, Mungu alipoona Musa Kwamba amegeuka ili atazame. Ndipo Mungu anamwita anamwambia Musa, Musa, usikaribie mahala hapa, maana nchi hii unayoikanyaga ni nchi takatifu. Kwa hiyo vua viatu vya miguuni mwako, maanake viatu vyako, miguu yako imebeba laana. Umetoka Misri, umeua mtu, umekimbia mahala hapa. Ni kweli mimi nimekuchagua, lakini usinikaribie, maana mimi ni Mungu ambaye sichangamani na dhambi. Kwa hiyo ondoa kwanza dhambi iliyoko kwenye miguu yako, halafu ndipo unikaribie mimi Mungu, na mimi Mungu nitakukaribia, na hapo ndipo utaona utukufu wangu. Haleluya.
Amen.
Sikia, huwezi ukaelewa maana neno hili. Maana yake unapomkaribia Mungu, kuna saa ukimkaribia Mungu unashangaa Mungu anakufunulia ndani yako vitu vingine ambavyo uvifanyaje. Unajiuliza, mbona mimi Mungu hii tabia sina? Maana yake Mungu umemkaribia, alafu Mungu anakufunulia kitu kingine cha siri kilichoko ndani yako. Ndio maana anasema hata tukamilishwe tufikie utimilifu wa cheo cha utimilifu wa Kristo. Kwa kadri unapomkaribia Mungu.